Popote pale ulipo mtazamaji, masuala mbalimbali tumeyaratibu kuangazia hapa, lakini yote yanajikita katika siasa, ugatuzi, maendeleo. Naitwa Dalmus Sakali nikiwa ndimi mwasilishaji wa kipindi hiki. Leo basi tumefunga safari na safari ya kifalme. Ukiona kiti chenyewe basi cha kifalme, mazungumzo yatakuwa ya kifalme vile vile, mgeni vile vile ni wa kifalme. Bila shaka namzungumzia Moses Nandalwe ambaye ni mkazi wa bila shaka kaunti hii ya Bungoma katika eneo bunge la Sirisia. Kuna mambo kadhaa ambayo tutakuwa tunazungumza naye katika kipindi hiki cha Ngware. Mheshimiwa Nandalwe, mwanzo karibu katika kipindi hiki cha Ngware.
Asante.
Kwa faida ya mtazamaji, Moses Nandalwe ni nani?
Moses Nandalwe, hilo ndio jina langu na sina mengine tu, naitwa Moses Nandalwe, mkazi wa Sirisia. Mimi ni mwanasiasa hapa Bungoma. Nimewania kiti cha ubunge hapa Sirisia kuanzia 2013 chama cha Ford Kenya. Nimewania kiti cha ubunge hapa 2017 kwa chama cha ODM. I advise so many leaders in this country. Wananipa majukumu mengi, nikasema kuwa katika constituency kuanzia 2017 mpaka 2022, sometimes niko mbali na watu wangu wasiumie. Ndiposa tukaregister Nandalwe Foundation.
No.
Na hii Nandalwe Foundation sio NGO ambayo inatafuta pesa ama labda donations. Wewe ukikuja na donation unataka kutupea sisi kama Nandalwe Foundation na kukataza. I fund Nandalwe Foundation, hatuna account. Nandalwe Foundation inatumia account ya Moses Nandalwe, not Nandalwe. Hata hizi bursaries huwa tunapeana. Ukiangalia kwa hizo checks imeandikwa Nandalwe Moses Wanjala, not Nandalwe Foundation, kwa sababu hatukutaka ikuwe ofisi ya kuomba misaada, ni ofisi ya kusaidia wananchi. So tuko na ambulance services 24 hours free of charge, mwananchi halipi chochote. Tuko na free tractor services, tunalimia watu mashamba free of charge, free of charge. Tuko na tailoring center college ambapo watu wanajifunza mashine za kushona nguo, hulipi kitu chochote. Ukitoka hapo unaenda pale Sipanga Primary School, tuko na mradi wa ICT Center. ICT Center mradi wa milioni 8 ambapo watu wanaenda kujifunza ICT na hulipi kitu chochote, mwananchi halipi kitu chochote. Tuko na bursaries kila term, tunapeana January, tunapeana April na tunapeana August, wanafunzi ambao hawajiwezi. So kila mwaka huwa tuna spend 3 million fees kwenda kwa watoto ambao hawajiwezi. Katika hii constituency mzima tumejenga shule 82 ndani utapata mradi classrooms ama VO ama ECD class imeandikwa na Nandalwe Foundation. Tuko na miradi ya maji mingi sana ambayo tumejengea wananchi na tunaendelea. Hatujafika katika kila boma ama kijiji, lakini tunaendelea. Tuko na free housing. Vile mmekuja kwa barabara hapo, umeona nyumba pale ya mabati imejengwa. Hiyo ni mradi wetu wa Nandalwe Foundation. Wale ambao wako na nyumba ya nyasi hapa Sirisia constituency, ukipata mtu ako na nyumba ya nyasi ni si rahisi. Utapata, ndipo tumefika kule pande za Lwandanyi huko kwa Wateso ndani, na tunaendelea. At the end of the day, before 2022, we will make sure that no resident from this community atakuwa anaishi katika nyumba ya nyasi. Na mambo mengine mengi ambayo tunasaidia wamama, we give women empowerment. Mama yeyote ambayo ako katika chama, wakileta certificate, kila chama tunapeana 20,000 kila chama. Tumefund almost 60 chamas za wamama. Tuko na vikundi pia za wanaume pia tumewafund. Tuko na biashara kidogo kidogo za matofali, mtu akileta aombe msaada, sisi tuna fund hiyo kuhakikisha kwamba tunafukuza umaskini na tunaboresha kila sekta katika eneo bunge hili.
Why do you do all this? I mean, unafanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu unajaribu kufikiria kama lengo ni ili uweze kupigiwa kura, what happens wakati ambapo hutaweza kufanikiwa kupigiwa kura, for example?
Hata nikipigiwa kura tamu tatu sitarudisha pesa ambayo nimetumia hapa. It is a calling. Sakali, this is a calling kusaidia watu. Mimi nimetoka katika jamii maskini sana.
Hapa in the year 2012 ungekuja hapa, mama yangu alikuwa na nyumba ya nyasi, nyumba ya mabati 16 hapa penye tumeweka hii fountain. Sisi na mandugu zangu wawili tulikuwa na kanyumba pale kanyasi karumu mbili. So mimi nimetoka katika jamii ambayo ilikuwa masikini sana. Mimi nimesoma kwa sababu ya community, na pia nilikuwa mwerevu shule. Serikali imenifunza kuanzia secondary up to university. Na wakati niliingia university, hawa community, kuna councillors hapa kina Mkota Wenani, tuna councillor Matasia pale alikuwa chairman wa town, Sirisia Town Council, kuna councillor Stuma, kuna councillor Mulati, kuna community kina Isoke wako pale. Hao ndio walikuja pamoja, ndio wakanisaidia nikaenda katika, na baba ya huyu kijana alikuwa councillor na alikuwa anaitwa Bernard Kare. Hao ndio walikuja pamoja wakahakikisha kwamba wananisaidia naenda katika chuo. Wakati nilirudi nikasema sitawahi kuwa na pesa niweke kwa mfuko, lazima nikuje na nipeleke wengine shule na wakuje wakuwe kama mimi. So mine is more of a calling, is not business. If I was doing business, then I couldn't have invested, because one project of water here, it can't go for less than 1.8 million. It is from 1.8 million to 3 million. Kwenda tu uchimbe shimo moja ujenge, wananchi waweze kukunywa maji. Unaona? So it is a very expensive experience, na lazima tuhakikishe kwamba tunasaidia watu wetu. So ningekuwa ati mimi ni mwanasiasa ambaye ninataka nipigiwe kura ndio niende nitengeneze pesa mingi, that one is a no. Being a member of parliament, it will just be a stepping stone for greater things, to get audience, to get a platform, to talk with other friends who are in other countries to ensure that we help Sirisia go ahead. And if Sirisia will be near a place that I've been thinking of, a place of human dignity, uprooting it from the dungeon of oblivion to a place of human dignity, then I will ask my people here, yes, mimi nimewafikisha penye nimewafikisha, simunipe ruhusa niende juu nipambane na wananchi kwa county. So
Kulingana na yale umenieleza, as per 2011, ulikuwa labda ndio unatoka chuoni.
yes.
I mean, and you're talking of one project 1.8 million to around 3 million.
Yes.
I mean, this is not pocket change. Na umezungumzia miradi mingi kweli kweli.
Yeah.
Unapataje hizi pesa? Na umezungumzia kwamba wewe mambo ya ufadhili wewe hapana kubali.
Naam, mimi ninataka kusema kwamba mimi nilipotoka chuo kikuu cha kwanza, that's Kenyatta University, nilikutana na mzee mmoja alikuwa anaitwa Francis Atwoli, na huyu mzee nikamwambia kwamba nimefanya political science lakini nataka nifanye sheria. So nikaona mzee Francis Atwoli, nikaenda pia nikaona His Excellency Raila Odinga. Raila Odinga akanituma kwa marafiki zake kina Peter Kenneth. Nikaenda pia nikakutana na rafiki yangu Mheshimiwa Moses Wetangula ambaye alikuwa mbunge wangu hapa, na hao makansela tukakaa chini na wakatravel wakakuja Nairobi na wakachanga pesa, na mimi nikaenda kusomea sheria. Nilipokuwa ninarudi nyumbani, Francis Atwoli akanipa kazi, na wakati alinipa kazi, Atwoli atakupea kazi lakini atakufunza, atakwambia hakuna pesa mingi kwa hii dunia na hakuna pesa ndogo. Anakwambia ukipata 20,000 nunua ng'ombe, na hii ng'ombe uiangalie ni inaweza kuwa ya maziwa. Unaona, utanunua hiyo ng'ombe izae, alafu utakuwa unanunua maziwa, na pia hiyo ndama inakuwa, hiyo ndama pia itakuwa na izae tena na iendelee hivyo. At the end of the day, ukipea like a span of 5 years, unaweza kuwa na ng'ombe 6 ama 7 na maziwa umeuza na umesijengea nyumba. Yani in line of business alinifunza how to multiply what you have to a better place in terms of investment. So mimi niliweza kujiunga na real estate business, tukaanza hivyo, nikaendelea hivyo polepole polepole polepole, napata profit, naleta watu wa Sirisia hivyo hivyo hivyo.
Nikajiingiza, nikaenroll, nikakuwa member wa Intercontinental Hotels worldwide. I was a member of the Intercontinental Hotel. I'm still a member. In fact, I'm at ambassador status. So Intercontinental Hotel ikatupea nafasi pia ya kufanya nao biashara. Tukakuwa tunapeana magari kama aina ya Mercedes. Niko na Mercedes company. Intercontinental Hotel inabeba wadosi kutoka airport inaleta inaleta. Sasa Intercontinental pays me at the end of the day. Kwa hizi helicopter companies mnaniona nazo hapa, hapo pia unaweka shares kwamba wakati wanapata profit pia wanakupea kitu kidogo na unaendelea hivyo. Haya, hapa Bungoma mmesikia juzi ninajenga Russia Group of Hotels. This place, this village is called Russia. So nimemaliza hoteli ya kwanza kule Eldoret, tunajenga hapa tena hapa Kanduyi, another hotel in Bungoma is called Russia Group of Hotels. So those are things that I do to give me some little money. Na wakati napata, sikuli peke yangu, nakuja naangalia nani hajaenda shule, nani iko nyumbani, nani iko na shida ya karo, alafu tunasaidia watu wetu pole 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 pole. Yeah.
Sijui kama you can share with us your what, how, I mean how much
Hapana, hapana, hiyo
mali yako,
mali ya mtu ni kama kifua ya mwanamke.
masuala binafsi.
Huwezi ambia kifua ya mwanamke toa niangalie, unaona tu ikiwa kwa nguo hivi, unasema huyu ako na kifua ya size namna gani?